Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibuni tena mnaoendelea kunifuatilia hapa katika chaneli hii. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana. Na leo nataka niangalie kidogo kuhusiana na Wapalestina. Kuwa je, hawa Wapalestina wa leo ndio watoto wa Ishmaeli, ambaye Ishmaeli katika kuzaliwa kifamilia alikuwa ni firstborn wa mzee wetu wa imani, mzee Ibrahim. Sasa Wapalestina hawa walioko leo hii ni watoto wa mzee Ibrahim au ni kizazi kingine? Lakini pia Wayahudi hawa ni watoto wa mzee Ibrahim, manake kwa mwanae nani? Mwanae Isaka, au na wao pia ni kizazi kingine? Okay, tunajua hilo. Kwa upande wa Wayahudi hatuna shida kuwa hawa ni watoto wa mzee Ibrahim, manake mtoto wa Ibrahim ambaye ni Isaka. Isaka ambaye basi kwa namna hiyo akamwoa mwanamama anaitwa Rebeka na baadaye wakazaa watoto wawili, Yakobo pamoja na Esau. Basi ukoo huo ukaendelea. Lakini tutakumbuka kutoka kwa mzee Ibrahim kulikuwa na mtu anaitwa Ishmaeli. Ishmaeli ambaye yeye kimsingi katika familia ukimuuliza Ibrahim kama baba, mtoto wake wa kwanza firstborn alikuwa ni Ishmaeli. Lakini Isaka yeye alikuwa ni mtoto wa ahadi ambaye sasa na amini uzao uliokuwa umechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kurithi hizi baraka za mzee Ibrahim na kurithi jina la mzee Ibrahim, uzao uliokuwa umechaguliwa ni wa mwanamke alikuwa anaitwa Sara. Lakini katika kuzaliwa Ishmaeli alikuwa ni firstborn wa mzee Ibrahim. Kwa hiyo sasa na watu wengi sana mnasikiaga wakiwa wanasema kuwa hawa wa nini Waislamu ni watoto wa mama mdogo. Mmekuwa mkisikia kauli kama hizo hasa kwa watu tulioko kanisani au niseme Wakristo. Tunasema Waislamu ni watoto wa mama mdogo, lakini nashangaa hii dhana ya Waislamu kuwa watoto wa mama mdogo imetokana na nini? Kwa sababu mimi sielewi hiyo dhana. By then ukumbuke kuwa wakati wa Ibrahim hakukuwa na Wakristo wala Waislamu. Ibrahim hakuwa Mkristo wala hakuwa Muislamu Ibrahim. Ishmaeli hakuwa Muislamu wala Isaka hakuwa Mkristo, kwa sababu Ukristo umekuja baada ya Yesu Kristo kuja duniani. Na ndio hapo sasa watu wakaanza kuitwa hawa ni wa Kristo. Ndio hapo Kristo ulipokuja kuanzia duniani. Lakini Uislamu pia na wenyewe kwa Uislamu kabisa umekuja baada ya Mtume Muhammad mwaka wa 610 baada ya Yesu Kristo kupaa mbinguni. Ndio Mtume Muhammad anazaliwa, anakuja anakuta watu wanaabudu mamiungu, watu wanaabudu masanamu. Ndio pala anawaambia ikiwa haya masanamu ndiye Mungu wenu, basi endeleeni kumwabudu. Kwa akaenda, historia hiyo inajulikana, akaenda kavunja vunja masanamu yaliyokuwa yanaabudiwa huko na watu wa kipindi hicho ambao walikuwepo miaka hiyo, naye akaanza kupigwa vita kwa sababu aliingilia dini za watu. Ndio hii sasa wasema ikabidi ahame, umeona, ahame kutoka huko wapi, huku Saudi Arabia nafikiri, ahamie eneo lingine, kwa sababu alihama kutoka Maka kwenda Madina. Kama historia iko vizuri, nadhani mtanisahihisha ndugu zanguni ambao mnajua vizuri historia ya Mtume Muhammad, kwa sababu naye alianza kupigwa vita. Sasa swali ambalo nimekuja tuulizane mimi na wewe, kwa sababu mimi napenda kuchimbua vitu kwa undani zaidi ili kuweza kuelewa. Je, Wapalestina wa sasa ndio watoto wa Ishmaeli? Kama Wapalestina wa sasa ndio watoto wa Ishmaeli, kwa sababu kumbuke Ishmaeli na Isaka hawa walikuwa ni brothers, walikuwa ni ndugu. Hata ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 25 pale, ukianzia mstari wa 5, anza mstari wa kwanza, utaona pale familia ya mzee Ibrahim. Lakini unaona mstari wa 7 kuelekea wa 8, Biblia inasema kuwa mzee Ibrahimu akafa na wanaye ambaye ni Ishmaeli na Isaka wakaenda kumzika baba yao. Mpaka hapa wanaongea. Sasa swali ambalo tunajiuliza, mfano vita vinavyoendelea pale kati ya hapo Mashariki ya Kati, kati ya Israeli na Wapalestina, imekuwaje ndugu wameanza kupigana?
Imekuwaje ndugu hawa wameanza kuvamiana? Kwa sababu kifamilia kabisa, yani hebu tuende kifamilia, yani ukiacha na ile kuwa Isaka yeye ni mtoto wa ahadi na ukweli ndo amechaguliwa na Mungu na mbingu kurithi jina la mzee Ibrahimu. Ukiachana na hilo, lakini ukienda kwa mzee Ibrahimu, manake mtoto wake wa kwanza alikuwa ni Ishmaeli, ambaye Ishmaeli wakati ule wanataka kuondoka, mwanamke huyu mkewe Ibrahimu anaitwa Sara, alipokuwa ameletewa dharau na yule bi mdogo ambaye anaitwa Hajira au Hajiri, alipokuwa ameletewa dharau akamwambia mumewe kuwa hebu mtimue huyu mwanamke, na akamtimua na mimba yule mwanamke, na mwanamke yule katoka hapo. Wakati anaenda njiani kakutana na malaika, na malaika akamwambia, akamuuliza Hajiri, unaenda wapi? Akasema naondoka kwa sababu bibi yangu huko amenikasirikia, anataka kuniua. Malaika akamwambia hapana, rudi uende ukanyenyekee kwa bibi yako kwa sababu yeye ndiye bosi wako. Kwa hiyo Hajira huyu akarudi kunyenyekea kwa bibie au bibi yake. Bibi yake ni kama bosi wake tuseme hivyo. Akarudi pale kunyenyekea na matokeo yake akaja akamzaa Ishmaeli. Lakini bado bi mdogo tena akaanza kuvuta mdomo na nini na hivi, akaanza, tunajua tena mambo ya ukewenza yalivyo na kazi kweli kweli. Unaona, akaanza naye tena hivyo. Baadaye ikabidi sasa Sara amwambie Ibrahim, hebu mtimue sasa huyu mwanamke. Akamtimua. Na ukumbuke Ibrahimu alimbariki Ishmaeli, akamwambia mwanangu, uende huko ukafanikiwe. Na ndio maana kwenye makala nyingine nitakuja nikuambie kuhusiana na makabila 12 ya Ishmaeli, ukiacha makabila 12 ya Israeli au makabila 12 ya mzee Yakobo, kuna makabila 12 ya Ishmaeli ambayo yametajwa vizuri tu ndani ya Biblia, lakini uwaga hatuendage, hatupendi kwenda kuyaangalia hayo makabila. Sasa mimi hapa nitakuletea sasa swali ambalo linakuja kuwa inakuwaje leo hii, kwa sababu kifamilia kama wote hawa ni ndugu na hawa wote ni watoto wa baba mmoja ambaye ni baba anaitwa Ibrahim, na mtoto wa kwanza wa Ibrahim alikuwa ni Ishmaeli, mtoto wa pili wa Ibrahim alikuwa ni Isaka, alafu wakafuata watoto wengine sita waliozaliwa na mama alikuwa anaitwa Ketura. Huyu aliolewa baada ya Sara kuwa ameondoka duniani, amefariki. Kwa hiyo Isaka huyu ambaye wenzetu wanamuita Isihaka, huyu sasa ambaye alikuwa ni mtoto wa pili. Kwa maana kuwa ina maana Wayahudi hawa ni watoto wa Isaka, ambapo wao wanakuwa yani ni wadogo, na huyu Ishmaeli manake yeye ni mkubwa. Nataka unielewe vizuri ndugu zangu. Yaani hii weka pembeni mambo ya kuwa huyu Isaka ni mwana wa ahadi. Hebu tuliweke hilo pembeni. Tuende tukifamilia. Yaani kama Ibrahim ni baba ambaye baba huyu ana watoto wawili kwanza kabla ya wale wengine sita. Ana watoto wawili ambao watoto wawili ni Ishmaeli na Isaka, ambapo mtoto wa kwanza kwa Ibrahim ni Ishmaeli, mtoto wa pili ni Isaka. Kimsingi ni hivyo kwa sababu bi mdogo huyu Hajira ndiye aliyetangulia kuzaa kabla mtoto wa ahadi hajaja. Sasa leo hii inakuwaje leo huyu Isaka anaenda kwenye mataifa mengine, mataifa yani nafikiri unanielewa nikisema mataifa mengine kama vile Marekani, kama vile Uingereza, kama vile Ujerumani, kama vile Umoja wa Ulaya, na wote wanaosimama pamoja na taifa la Israeli, ili taifa la Mungu. Na huku Afrika pia tunasimama kuliombea taifa la Mungu, kwa sababu Biblia imeongea katika Zaburi kuwa na wafanikiwe wakutakiao amani. Ndio Biblia imeongea hivyo. Anasema pray thee for peace of Jerusalem. Manake ndipo hapo ambapo watu wengi sasa tunakuwa tunaiombea Israeli. Lakini swali langu hapa kidogo, tafakari au tafakuri kidogo, inakuwaje huyu bwana mdogo ambaye ni Isaka anaenda kwenye mataifa mengine haya na kwenda kuomba silaha nzito nzito, kwenda kuomba makombora mazito mazito, kwenda kuomba ndege za kivita kama vile F-35, kwa sababu nyinyi wenyewe mmejua juzi hapa waziri mkuu wa Israeli Mr. Netanyahu alienda Marekani akiwa ameenda na wale mateka ambao aliwakomboa kutoka huku kwa hawa jamaa wa Hamas. Ameenda nao kule kuwaonyesha na hivyo kuomba msaada zaidi. Sasa swali langu linakuwa hapa, inakuwaje huyu ambaye ni mdogo ameenda kuomba silaha za kuja kumuua kaka yake? Sijui kama unanielewa. Yaani inakuwaje? Haya, na yeye kaka mtu inakuwaje naye vile vile anaenda kumvamia mdogo mtu? Kwa sababu kumbuke tunaongelea lile tukio la Tarehe 7 mwezi wa 10 2023 Hamas walipoenda kuvamia kule upande wa Israel Ashkeloni, na kule wakasababisha maafa ya watu kama 1200. Ndilo jambo lililomkasirisha Myahudi, akaamua sasa kuingia in full force kwenye operation inayoendelea katika taifa la katika ukanda ule wa Gaza. Kwa hiyo na haya mataifa mengine yanamsaidia kwa sababu ni sheria za Umoja wa Kimataifa kuwa mtu akikufanyia vitendo vya kigaidi, basi na mataifa makubwa yako hapo kwa ajili ya kukusaidia ili uendane sawasawa, uweze kulipa kisasi kwa ugaidi ambao huyu mtu amekufanyia. Kwa ndo maana mnaona sasa haya mataifa mengine na yenyewe yameingia. Sasa swali langu lilikuwa ni hivyo, kwa sababu kumekuwa na migogoro hapo mingi, kwa sababu tukijaribu hata kufikiria hivi, ni nani mmiliki halali wa ardhi ya Israeli? Ni nani mmiliki halali? Je, ni Mpalestina ama ni Myahudi? Nimekuwa nikiongea hapa kuwa hapa sasa inabidi urudi kwenye historia, kwa sababu historia kuna ancient history alafu kuna hii modern history. Yaani kuna historia ya zamani na kuna historia ya sasa. Kwa historia ya sasa inaonekana kama pale ni kwa wanini wa Palestina, kwa historia ya sasa, kwa sababu historia ya sasa mnakumbuka 1945 tarehe 14 Mei ndipo ambapo taifa la Israeli lilianzishwa rasmi, wakiwa wanarudi kutokea huko kwenye utawanyiko walikokuwa wametawanyika kwa mujibu wa Biblia. Lakini kwa ancient history, historia ya zamani, Wayahudi wanarudi nyuma kabisa mpaka kwa mzee Daudi. Wanasema hapa ni kwetu na hapa palinunuliwa. Kipindi kile kabla hilo jiji haliitwi Yerusalemu, lilikuwa ni jiji la Wayebusi. Mnakumbuka vizuri Daudi alikuwa amenunua. Hii ni ukiachilia mbali ile ya mzee Ibrahim huko alikokuwa ametoka, kwa sababu Ibrahim alikuwa ametoka Uru ya Wakaldayo ambayo au ni Mesopotamia, kwa sasa inajulikana kama Iraq. Alikuwa ametoka kule, na Ibrahim aliishi wakati wa utawala wa mfalme alikuwa anajulikana kama Nimrod, na kule walikuwa ni waabudu miungu kweli kweli, na Mungu mkuu aliyekuwa anamwabudu ni jua. Ni historia hizi ambazo ziko pia upande wa Misri, ambako nakumbuka Misri pia walikuwa wanamwabudu Mungu anaitwa Ra, manake ni jua huyu Mungu jua. Kwa hiyo wakawa wanaabudu hivyo. Sasa Ibrahim katika kutafakari akawa anatafakari, anasema lakini hili jua ninaamini halijajiweka lenyewe hapa, lazima kuna mtu aliyeko nyuma ya. Ndio Mungu sasa anamtokea Ibrahim na kumwambia Ibrahim, toka katika hii nchi, alafu mimi nitakuonyesha mahali utakapoenda, hapo ambapo nitakubarikia. Ibrahim ikabidi atoke yeye na mke wake na jamaa zake kutoka akaelekea upande wa Palestina ambayo ni Palestina kwa sasa. Kwa hiyo akaelekea upande huo, kipindi hicho ikiwa inaitwa Kanani. Akaelekea huko, alipofika pale akakuta wenyeji. Alivyokuta wenyeji pale wakamkaribisha, akakaa nao vizuri tu. Ibrahim huyu wamekaa vizuri na wale wenyeji, na hivyo njaa ikatokea. Njaa imetokea, Ibrahim akimbilie wapi? Kabidi akimbilie Afrika, kwa sababu Afrika ndio imekuwa kimbilio la watu wengi, hasa kutokea kwa Mashariki ya Kati, hasa taifa la Mungu limekuwa likikimbilia Afrika. Kwa hiyo ikabidi aje Afrika, na alivyofika Afrika sasa, kwa sababu Ibrahimu ameoa mke wake huyu Sara ni mrembo kweli kweli, akaogopa. Na ameogopa wakati anaingia mipakani, kuna watu wana mashoka marefu, kuna watu wana mapanga marefu, wanamuuliza huyu ni nani? Maana ni mrembo kweli kweli, wapambe wa Farao hawa. Ibrahim ikabidi adanganye, bwana huyu dadangu mimi huyu. Ah, dadako ya sawa. Wapambe wakapeleka taarifa kwa mfalme. Akasema mfalme, kuna chuma imeingia hapa, kuna pisi kali imeingia, ni balaa, lakini ni dadaye mtu. Ah, hebu mlete. Akamleta sasa. Farao naye anamuuliza Ibrahim, nani huyu? Ambia huyu dadangu. Dadako eh. Ah, okay, basi mimi ningependa niwe shemeji yako kwa sababu Sara ni mwanamke mrembo ambaye haujawahi kuona. Mimi ningependa niwe shemeji yako. Ah, basi Ibrahim pale sasa anaogopa kifo. Kwa sababu kimsingi ni kuwa kinasaba, Sara kweli alikuwa ni dadake na Ibrahim, kwa sababu Ibrahimu alimuoa Sara, alikuwa ni mtoto wa baba yake kwa mama mwingine. Kwa ndio maana alikuja akamuoa kinasaba. Lakini kisheria alikuwa ni mkewe. Yaani kisheria ni mkewe, lakini kinasaba kweli ni ndugu yake. Basi bwana, unajua kama ilivyo huwa wafalme hawa akimpenda mtu hamuingilii siku hiyo hiyo. No, huwa wanaandaliwa vizuri ya nini, aoshwe vizuri, aogeshwe, yani aogeshwe vizuri, apewe taratibu za kuingia kwa mfalme, apewe utaratibu wa kuongea na mfalme, apewe namna ya kumjibu mfalme. Na hivyo basi wakati huo umeenda. Sasa wakati umefika, huyu Farao anataka kuingia kwa Sara.
Anaona mambo hayaendi, no network. Lakini akitoka, yani akikaribia tu kile kitanda cha Sara, network inakataa. Akitoka pale network iko vizuri. Ikabidi sasa Farao aite waganga, awaambie, jamani, hebu niambieni ni nani huyu aliyenipiga hii juju, kwa sababu mbona nikimkaribia huyu mwanamke no network. Ndo waganga kupigapiga vitu vyao na ramli zao, au akina Profesa Sakaparadi Pancho wakamwambia Ibrahim kuwa huyu ni mke wa mtu, na kwa mke wa mtu kwa sheria za Misri zilikuwa haziruhusu mtu kulala na mke wa mtu. Ndio ikabidi amuite sasa Ibrahimu, vipi, mbona umenidanganya? Ibrahimu akasema niliogopa. Oh, basi ikabidi sasa kufidia ile aibu, Farao amtoe mwanamama anaitwa Hajiri. Hajira huyu ampe Ibrahim ili kufidia ile aibu, kwa sababu kwa taifa la Misri ilikuwa ni aibu hiyo. Sasa utafidiaje? Na akampa na mali nyingi. Ikabidi Ibrahim tena atoke hapo kurudi wapi? Kurudi Palestina. Na alipofika pale Palestina Ibrahim alipofika kakaa, baadaye Ibrahim ikabidi atumie ujanja kuwaomba wenyeji wa pale, hawa sasa Wakanaani hawa, kuwaomba wenyeji wa pale kuwa jamani, ninaombeni sana, mimi na familia yangu tumehamia hapa na mimi sina pa kuzikia, kwa naombeni mniuzie eneo. Ndio wakamuuzia eneo hilo sasa ambalo ndio Yerusalemu ya sasa, ambayo ndio hii mnayoiona Yerusalemu, ambayo ndio mnaiona leo hii Yerusalemu. Lakini kipindi hicho ilikuwa haitwi Yerusalemu. Na mtu wa kwanza kwanza kumzika kwenye hilo eneo, kipindi hicho ilikuwa ni mapoli. Mtu wa kwanza kwanza kumzika kwenye hilo eneo alikuwa ni mkewe Sara. Kwa ndo maana hii nimekuambia hii ni ancient history, ambayo ni historia ya zamani. Kwa pale ni kwa Myahudi kulingana na historia ya zamani. Kwa Wayahudi walipokuja, wamekuja na historia yao ya zamani kuwa sisi bwana kwetu panapoonyeshwa ni hapa, ndipo hapa tumekuja. Sasa swali nililokuwa naliuliza, hawa ni ndugu, na kama ni ndugu, kwa nini wanauana? Yaani mimi ndo swali hilo ambalo nataka mtu anapojibu ajibu kwa hoja, kwa sababu kuna watu huko mitandaoni huwa kazi yao wanasubiri mimi niongee hapa, nichimbue huko nilikochimbua, nitumie muda kuchimbua na kuleta haya mambo na huu utafiti niliotoka nao, utafiti wa ukweli, ili wao waje wanipinge. Na nikitoka hapa basi wengine na wao wanaenda kurekodi, oh, huyu ni mwongo, huyu ni shetani. Acha kutukana, njoo na facts, elezea facts, usitukane. Ndio maana nauliza kama hawa ni ndugu, if hawa ni brothers, how comes leo hii brothers wanauana? Inakuwaje mmoja anaenda huku na mwingine anaenda huku kutafuta msaada wa kuja kumuua ndugu yake? Hii story kuna namna ambavyo haibalance. Naomba hebu tafakari tu, yani tukiachana na mapokeo, tuachane na mapokeo. Kuna there is a way ambapo story hii, this story is not balanced. Haiko balanced hii story. Yani kuna upungufu mahali. Ndio maana kwa sababu ndugu, how comes ndugu waanze kuuana? Yani angalia mauaji yanayotokea huko Palestina, na mauaji haya hayawahusu wa Palestina peke yao, no, na Wayahudi pia, kwa sababu ni askari wanaopigana huku upande wa nini, upande wa Palestina huku, na wao pia huku, kumbuke hao wako Hamas hao, na wao pia wanapigana. Kwa ndivyo hivyo. Na ukumbuke mwanzo ule wakati hawa Hamas wamevamia pale, niliongea mimi nikasema Hamas walichokifanya, wamefanya kitu kibaya kitawagharimu, na watu wengi wakawa wanapinga, wanasema hapana, unadanganya sijui nini. Nikamwambia hapana, yaani itawagharimu mno, kwa sababu Israeli sio taifa la kuchezea. Israeli ni taifa lenye intelijensia isiyokuwa ya kawaida. Pamoja na mambo mengine yani, lakini Israeli wana taifa bora, teknolojia bora, wana washirika na mambo mbalimbali. Sasa kwa ndio maana Saidi, sasa je, how comes hawa ndugu waanze kupigana? Ninaongea hivi kwa sababu ndugu zangu, mnakumbuka kisa kimoja katika Biblia, kitabu cha Joshua. Wakati Joshua amekabidhiwa kazi na Nabii Musa, na wakajikusanya wafalme kama watano, wafalme wa Perizi, wa Kanaani, wa Makmoni na wafalme wengine hawa na Wayebusi, ili waje wapigane na taifa la Mungu Israeli. Mnakumbuka hicho kisa? Na kuna watu fulani ambao walitumia hila, wakatoka huko walikotoka. Hao watu wajulikana kama Wagibeoni. Wakatoka huko walikotoka, wakavaa nguo zilizochakaa, wakachukua na mikate ambayo mpaka imeanza kutoa uvundo na vibuyu hivi vya zamani, wakaenda mpaka pale Israeli.
Hapo hapo kwenye hilo taifa, maana ilikuwa sio Israeli. Sasa kwa wakati huo wamepiga kambi mahali, wakaenda mpaka hapo, wakasema sisi tumesikia habari, sisi ni taifa kutokea mbali, tumesikia habari Mungu alivyo mkuu, Mungu anavyowatendea watu wake nyinyi Israeli, na sisi tumekuja ili tuungane na nyinyi, kwa sababu haya mataifa mengine yamekuwa kinyume na sisi na wanataka kutuua, kwa tumekuja ili tuweke agano. Kwanza hapa kabla ya mataifa yalikuwa bado hajawaambia wale jamaa. Kwa wakasema tumekuja ili tuweke agano. Kweli Joshua mtumishi wa Mungu bila kufikiria, yeye akaingia nao agano. Baadaye wakaja wakagundua kuwa wale jamaa kumbe sio watu wa kutoka mbali, ni taifa liko jirani tu na hapo wao walipopiga kambi hapo. Sasa akawaambia, akawaita, akasema mbona nyinyi mmetudanganya, kumbe ni taifa la hapa karibuni. Wakasema mkuu, tusamehe tu. Bwana mkubwa tusamehe, kwa sababu tulijua tusipofanya hivyo mtakuja mtuue, kwa sababu tumesikia matendo makuu ambayo Mungu amekuwa akiwatendea. Joshua akawaambia, sasa na mimi ninaweka agano na nyinyi, hatuwezi kuwafukuza kwa sababu tayari tushaingia agano na sisi ni watu wa kusimamia maneno yetu. Sasa kwa sababu nyinyi mmetudanganya, nyinyi mtakuwa watumishi wetu sisi na mtatutumikia sisi siku zote. Wale wa Gibeoni wakasema wala hamna shida mkuu, hamna shida. Kwao wakawa ni wafanyakazi wa wana wa Israeli. Kwa yale mataifa mengine sasa yaliposikia kuwa Wagibeoni wameenda kufanya agano na hawa ambao ni Wayahudi, wakataka sasa waanze na wale. Ndipo hapo ikabidi Joshua sasa aingie vitani kupigana na yale mataifa matano, ambapo habari hizi ndio ile unasikiaga kuwa jua lilisimama kwa muda wa siku 3. Ilikuwa ni kwenye hii vita hii. Sasa wameenda nao hawa Wagibeoni. Kumbuka tangu wakati wa Joshua kumepita miaka kama 400 na nafikiri 400 kama na 30, kwa sababu kumbuke mwamuzi wa kwanza katika taifa la Israeli alikuwa ni Joshua, ambapo mwamuzi wa mwisho akawa ni Samuel, ambapo kumekuwa na waamuzi 18 kupitia kitabu cha Waamuzi. Kumekuwa na waamuzi 18, wakina Tola na Yairi, wakina Samson wale, wakina Nabii Debora alikuwa nabii mke huyu, wakina nani, kuna huyu bwana kwenye kitabu cha Waamuzi pale 11 12, yes, ambaye naye alikuwa ni mwamuzi. Walikuwa ni wengi kimsingi, walikuwa ni wengi. Kwa hiyo sasa ni kuwa ili taifa la Israeli limekuwa na waamuzi muda wa miaka 400. Hapa tangu kufa kwa Musa, tangu Joshua ameingia, ndo alikuwa mwamuzi wa kwanza Joshua. Alafu waamuzi wengine mpaka anakuja sasa huyu nani anaitwa Nabii Samuel. Nabii Samuel amekuwa ni nabii, naye nabii na ni mwamuzi. Wana wa Israeli wakadimandi, wanataka mfalme ili waongozwe na mataifa kama mataifa mengine yanavyoongozwa huko. Basi ikabidi sasa utafanyike utaratibu wa kumpata mtu mfalme anaitwa Sauli. Na Sauli alipokuja madarakani akaanza hivyo mambo yake, na Sauli akaja akawaua hawa Wagibeoni. Wagibeoni kwa sababu yeye alijua kabisa hawa sio kabila letu. Alijua hawa sio kabila letu, akawaua hawa Wagibeoni. Kumbuka mwanzo kule waliwekeana ahadi kule kuwa hawa watakuwa pale. Sasa basi Sauli akaondoka na mambo yake, akaja mfalme Daudi akaendelea kuwa mfalme katika taifa la Israeli. Ameendelea, amekuwa mfalme, mabaya yakaanza kutokea kwenye utawala wa Daudi. Sasa Daudi ikabidi amuulize Mungu, Mungu, ni shida ni nini? Ni wapi nilipokukosea mimi mtumishi wako? Kwa nini mabaya haya yanatokea kwenye utawala wangu? Kwa sababu kumbuke mabaya yanapotokea yamemlenga mfalme zaidi. Ndio ikabidi Mungu amwambie ni kwa sababu ya Wagibeoni. Wagibeoni Mungu amefanya nini? Ndio ikabidi awaite Wagibeoni. Wagibeoni wamesikitika kwa sababu Sauli aliwaua na nyinyi mliwekeana nao agano kule mwanzo, kule miaka 500 nyuma kule mliwekeana nao agano wakati wa Joshua, na lile agano mimi Mungu nililisimamia. Lakini alipokuja Sauli akijua hawa sio Wayahudi, hawa sio Waisraeli, akaanza kuwaua. Na baada ya kuanza kuwaua, mimi Mungu nimekasirika, ndio maana mabaya haya yanatokea. Ikabidi Daudi awaite Wagibeoni, awaulize kuwa Wagibeoni, mnataka sasa ni nini kifanyike ili haya yaondoke? Wagibeoni wakamwambia Daudi round and clear, wakamwambia tulete au tupe wana 7 kutoka kwenye familia ya Sauli na sisi tuwaue, tuwatundike, alafu hapo ndio tutakaa sawa. Ngoja nikusomea haya maandiko. Unaweza ukasema hizi ni stori za kutunga. Wengi wanafikiriaga ni stori za kutunga. Samueli wa pili sura ya 21. Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa 4.
Samueli wa pili 21 mstari wa 4. Kwanza tuanzie mstari wa kwanza. Samueli wa pili 21 kuanzia mstari wa kwanza. Inasema hivi: kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si wana wa Israeli, ila ni wa masalio ya Waamori. Nafikiri umenipata vizuri. Hao walikuwa sio Wayahudi kabisa, sio Waisraeli, ni wa masalio ya Waamori, na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia, lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Huyu Sauli huyu ni mtu ambaye ana roho sijui ya namna gani. Yeye anasema sitaki mimi watu wengine, nendeni. Ikawa hivyo. Sasa mstari wa 3 sasa, basi Daudi akawaambia hao Wagibeoni, niwatendee nini na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kubariki urithi wa Bwana? Na hao Wagibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati yetu sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yeyote katika Israeli. Akasema, mtakayoyanena ndiyo nitakayowatendea ninyi. Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu tusikae katika mipaka yoyote ya Israeli, basi na tutolewe watu 7 katika wanawe, nasi tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa. Na ukienda niende mstari wa 9, Biblia inasema akawatia mikononi mwa Wagibeoni, nao wakawatundika mlimani mbele za Bwana, nao wakaangamia wote 7 pamoja, wakawaua siku za mavuno za kwanza, mwanzo wa mavuno ya shairi. Kwa manake ili jambo lilitendeka. Sasa jambo lililofanyika miaka 500 nyuma, na hili lilikuwa ni agano tu waliloingia. Mungu anakasirika hawa huyu Sauli kwenda kuwaua hawa Wagibeoni. Sasa swali ambalo naomba nikuache nalo, ikiwa hawa ni ndugu, Wapalestina na Wayahudi ni ndugu, wote ni watoto wa mzee Ibrahimu, na mmoja mtoto wa mtoto mkubwa na mwingine ni mtoto wa mtoto mdogo wa mzee Ibrahimu. How comes ndugu wameanza kuuana? Inakuwaje ndugu hawa, ndugu mmoja anasafiri kwenda Ulaya huko kwenda kutafuta silaha kuja kumuua ndugu yake, na ndugu mwingine anasafiri kwenda huko kwa Wajemi kwenda kuchukua makombora kumuua ndugu yake? Yani ni nini hasa hapa? Ni nini kilichoko hapa katikati, ndugu zanguni? Yani mimi hapa siko kuchambua taifa lipi teule na taifa lipi sio teule. No, nipo kuchambua why our brothers wanauana. Kwa nini ndugu wanapigana? Yani hilo ndio mimi niko hapo katika hilo tu. Na majibu hayo nikiweza kuyapata, basi mimi nitakuwa niko vizuri zaidi katika kulielewa hilo. Kwa sababu ndugu, yani sielewi. Yani ndugu mnapiganaje? Ndugu unaendaje kuchukua masilaha makubwa makubwa, makombora makubwa makubwa, mabomu, ndege zile za kisasa za kivita kutokea kwenye mataifa mengine uje umpige nayo ndugu yako? Ndio maana nimekuambia kuwa unakumbuka hata ile ilipotokea, kwa sababu hivi vita vinavyoendelea sasa kati ya Israeli na Wapalestina ni baada ya kuwa Hamas walikorofisha pande ule wa Ashkeloni na wakaenda kule. Wao walidai kuwa kwa sababu kuna wafungwa wako wengi wa Palestina katika taifa la Israeli, wamekamatwa, wamefungwa kwenye magereza za Israeli. Kwa walichokidai wao, walienda kule wateke mateka hawa askari wa Kiyahudi ili baadaye waje wawalazimishe Wayahudi kufanya negotiation, kubadilishana wafungwa. Ndicho walichokuwa wamekifanya. Sasa ilishindikana kuteka hawa askari, ikabidi wateke raia wa kawaida. Sasa Myahudi akasema hapana, huu ni ugaidi umefanya, kwa sababu kungekuwa na njia nyingine ya mazungumzo. Ndio maana mwanzo kabisa niliongeaga hapa nikasema hawa tunajua ndio Israeli pale kuna mateka zaidi ya 6,000 wa Kipalestina, lakini Hamas njia walioitumia itawagharimu. Wangetumia njia nyingine ya kidiplomasia, lakini kwa njia hii walioitumia, Myahudi sio mtu wa kuchezea. Myahudi yani anaweza kapigana vita usiku, mchana, jioni, mwaka, miaka na miaka na karne, yeye yukogo vitani tu. Myahudi huyu, yani huyu Myahudi huyu sio mtu wa kuchezea huyu. Kwa hiyo haya hasa ndio ambayo nimeona nije nijadili na wewe, na wewe uniambie kwa nini ndugu wanauana? Hawa watoto wa baba mmoja kwa nini wanauana wakati baba zao Isaka na Ishmaeli walikuwa wanapatana? Why wao wanauana? Ndugu zanguni, ni historia ndefu sana, lakini wakati mwingine nitakuja nikuambie yale makabila 12 ya Ishmaeli kwa sasa yako wapi na ilikuwaje kuwaje, kwa sababu wengi tunajua makabila 12 ya Israeli. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Na tuendelee kuwa pamoja, maana mimi niko hapa nafanya utafiti wa mambo mbalimbali. Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Asante sana.